Sababu hiki tunachojifunza kinamleta Mungu kwenye maisha yako, kinamleta Mungu kwenye maisha yako, lakini kinamtaka Mungu adai hesabu ya utumishi wako, hesabu za wito wako, hesabu za yale aliyokufundisha, aliyosema nawe. Kwa hiyo kama kuna siku Mungu atakuja kudai hesabu, au kuna siku Bwana wa mavuno atakuja kudai hesabu, kila mmoja lazima akae makini sana kwenye hilo eneo, kwa sababu hilo eneo usitegemee kuna mtu atakuja kudaiwa. Kila aliyepewa, kwa hicho ulichopewa utadaiwa, kwa hicho ambacho Mungu alisema na wewe utadaiwa, utadaiwa. Kwa hiyo ni vizuri kanisa kukaa makini kwenye maeneo yako, kwa sababu hii hata ukifanya uzembe leo inakudhuru hadi mwisho. Na ndio maana ukikosa akili za kiroho unafanya mambo yanayokudhuru, unafanya mambo yatakayokuangamiza, unafanya mambo yatakayokurudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana mtu aliyekosa akili ya kiroho anaweza akafikiri kuna mtu anamkomesha au kuna mtu amemgomea, amejigomea nafasi yake, kwa sababu wote tutatoa hesabu. Mchungaji atatoa hesabu, kiongozi wa idara atatoa hesabu, mwamini atatoa hesabu. Kwa hiyo yupo mfanya hesabu, wala sio mchungaji wako, wala sio kiongozi wako wa idara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu wote hatumtumiki mtu, tunamtumikia Mungu. Kwa hiyo tarajia kukutana na bosi wako aliyekuajiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana mtumishi mmoja wa Mungu akasema, ameniajiri Mungu, ameniajiri Mungu, shetani hunipati tena. Kwa nini? Alifikiri akajua kazi anayoifanya sio ya mtu. Watu naweza nikakwazana nao, lakini sio huyu aliyeniajiri. Watu wanaweza wakanisema vibaya, lakini sio huyu aliyeniajiri. Kwa sababu Mungu akishakuajiri anakufundisha ili ukamilike. Bwana Yesu asifiwe. Anakukamilisha kila inapoitwa leo, anakutengeneza kila inapoitwa leo. Yeye huwa hanyamazi. Kadri unavyokosea, kadri ndivyo anavyosogea karibu na wewe. Kadri unavyoharibu ndivyo anavyokukaribia.
Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana Yesu akasema, sikuja kwa ajili ya watu wema, bali wenye dhambi. Kadri dhambi inavyokukaribia ndivyo Bwana anavyokukaribia.
Amen.
Na ndio maana unaweza ukaona kwa nini Mungu hakusema na Kaini, hakusema na Habili, alisema na Kaini. Kwa nini? Alikuwa anasema na mtu ambaye ni mdhambi. Anasema na mtu ambaye ni mdhambi. Hanyamazi. Kadri unavyokosea ndivyo Mungu anavyokukaribia. Manake ndivyo Mungu anavyokukaribia na ndivyo unavyokaribia kwa Bwana.
Oh, yes.
Kwa sababu muda huo kuna mawili: umsikie Mungu au ufe ukamwona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu dhambi inaua. Kama dhambi inaua, aidha umsikie Mungu ubaki au ufe ukamwone haraka. Kwa sababu unapomwona Mungu unakata moto. Ndio maana unaona Gideon alilia akasema nitakufa mimi. Bwana akasema usiogope, hautakufa. Kwa sababu alijua ukikutana na Mungu lazima ufe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ukishakosa akili za roho, kuna baadhi ya mambo utafanya, lakini yanakushusha kiroho, yanaharibu nafasi yako, yanaharibu huduma yako, yanaharibu kipawa chako. Kwa nini? Kwa sababu ya kukosa akili za rohoni. Nilisema akili, ndio maana Yesu hakuacha wanafunzi wake bila akili.
Amen.
Kwa kitabu cha Luka anasema ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa. Manake alikaa na watu ambao hawaelewi. Na ndio maana nilisema unapoomba ndani ya mwezi huu wa 4, omba uhai wa akili zako. Akili zinapokuwa zimekufa, hautaweza kuelewa hata kama unasikia. Hautaweza kuelewa ulichoomba kimejibiwa.
Hakimesikiwa au hakijasikiwa? Mungu ni baba yako au si baba yako? Hautaweza kujua. Kwa nini? Kwa sababu anayejua Mungu ni baba yake, anajua anawajibika kwenye majukumu yake, anajua anawajibika kumlinda, anajua anapambana na adui zake, kama ambavyo mzazi huwa anapambana na kila anayesimama kinyume na watoto wake. Hivyo ndivyo alivyo Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana leo tunapowasoma Shadraka, Meshaki na Abednego, wakasema tunajua Mungu wetu atatuokoa na mkono wako mfalme na hiyo tanuri yako ya moto. Walijua Mungu ni baba yao, hawezi akawacha watoto wake wakateketea, hawezi akaacha watoto wake wakaangamia. Mahali wanapopelekwa watoto wake, mzazi yuko tayari afe yeye kabla watoto wajafa, aharibikiwe yeye kabla watoto wake hawajaharibikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo ndivyo alivyo Mungu wetu.
Mm.
Na ndio maana Yesu anasema alijitwika maovu yetu, alijitwika udhaifu wetu, alibeba aibu yetu, alifedheheshwa ili sisi tusifedheheshwe. Manake alikuja kama mzazi ambaye anaibeba aibu ya mtoto wake, ambaye anabeba udhaifu wa mtoto wake. Hawezi akasema vibaya juu ya mtoto wake, hawezi akamwacha amechafuka. Yeye siku zote humsafisha, yeye siku zote humtakasa, yeye siku zote humwazia mema, yeye siku zote huwaza yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivyo ndivyo Mkristo aliyeokoka katika kweli anajua kile ambacho Mungu anamwazia, na anajua Mungu ni nani kwake.
Mm. Oh yes.
Wapo watu wengi waliokosa akili za kiroho hawajui kama Mungu ni nani kwao.
Ndio. Amen.
Wanaweza wakaita baba kwa mkumbo, lakini sio baba kwa mkumbo. Kama uelewi, kaulize wana wa Israeli kwenye kitabu cha Yohana sura ya 8 waliposema tunaye baba, yani Mungu. Yesu angesema kama Mungu ni baba yenu mngelijua. Walimwita Mungu baba kwa mkumbo, kwa sababu Mungu anaweza akawa baba yako anayekulinda, anayekutetea, anayekutunza, kama ambavyo mzazi hulea watoto wake, kama ambavyo mzazi huwatunza watoto wake. Na ndio maana ukiona hakuna neema ya Mungu inayokupatia majibu, Mungu sio baba yako, sio baba yako, kwa sababu baba anawajibika kwenye maisha ya mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na ndio maana kila tunachofanya tunaomba kwa baba. Tukitaka kufanya biashara tunaomba kwa baba. Tukitaka kusoma tunaomba kwa baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tukitaka kuelewa tunaomba kwa baba tufahamishe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo hatuelewi, tunaenda kwa baba, tunaomba tupatie lugha nyepesi ambayo kwa ufahamu aliyotupatia tunaweza tukamwelewa. Asizungumze zaidi ya ufahamu ambao hatutaweza kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukikosa akili za rohoni unaweza ukabaki hauelewi kila siku. Kwa nini akili zinakuwa zimefunikwa? Akili zikishafunikwa zinashindwa kupambanua. Na ndio maana wengi hawajui kupambanua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa nilizungumza sana kwenye kitabu kile cha Mwanzo, ile sura ya 41, tuliona namna ambavyo Farao anasema tupate wapi mtu mwenye hekima na akili kama huyu. Nilikwambia akili za rohoni zinawafanya Wafilisti wamjue Mungu wako. Acha ule ulokole wa zamani ambao unasema wana mashetani hao, hawajamuona Mungu wako. Wana mapepo hao, nilijua watanipiga vita, si hawajaokoka. Hapana, hapana. Kuna vitu ambavyo havijatokea vinavyowatambulisha ukuu wa Mungu wako. Na ndio maana nilikwambia Farao alikuwa ni mtu ambaye hajaokoka, lakini alimwamini Mungu wa Yusufu kwa matendo. Na hao walioko huko nje hawaangalii Mungu wako kwa kunena kwako kwa lugha, hawaangalii Mungu wako kwa kukemea kemea kila wakati. Wanataka kukutana na majibu ya Mungu wako mahali ambapo miungu yao imeshindwa. Mungu wako anawezesha. Mahali ambapo miungu yao imeshindwa kutoa majibu, Mungu wako atoe majibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nisema ukishakuwa una akili za rohoni unatembea na majibu ya watu.
Waliokosa majibu kwa Mungu wao, waliokosa nguvu kwa Mungu wao, waliokosa utendaji kwa Mungu wao. Wewe unatembea na utendaji wa Mungu wako. Akili za rohoni hazikuachi mtupu. Ukiona ni mtupu, kuna mahali umefeli. Anza kutafuta wapi umefeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikwambia akili za rohoni zimebeba utawala. Kwa hiyo umekosa akili za rohoni, ndani yako hakuna utawala. Utakuwa unatawaliwa. Utakuwa unatawaliwa. Matamanio yatakutawala. Mawazo yatakutawala. Maneno ya watu yatakutawala. Na ndio maana kuna watu kwa mtaani wamegombana kwa maneno ya kusikia. Kwa nini? Walitawaliwa na ile chuki waliosikia kutoka kwa. Hawakuwa na nguvu ya kuzuia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tamaa inakutawala. Na ndio maana nilikwambia unaweza ukaona kwa nini Yusufu alikwambia nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu. Ile ilikuwa ni starehe. Lakini anasema nifanyeje ubaya huu, starehe aliona kuwa ni ubaya. Kwa hiyo yale matamanio ya mwili hayakumsukuma yakakufanya dhambi. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuutawala mwili wake. Alikuwa na uwezo wa kuitawala akili yake. Alikuwa na uwezo wa kuyatawala mawazo yake. Alikuwa na uwezo wa kutawala maneno anayokutana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukishakosa akili ya rohoni, ukisikia tu unalibeba kama kweli ndio wewe umekutana nalo. Lakini sema akili za rohoni zinakutofautisha na Wafilisti utakaokutana nao. Ukikosa akili za rohoni huwezi kukutofautiana na Wafilisti unaokutana nao. Leo hii tuna wapendwa ambao wanafananishwa na watu ambao hawajaokoka. Wanafananishwa, wanaonekana wamefanana tu. Kwa nini wamefanana? Kwa sababu hawana akili za rohoni. Farao akasema tupate wapi mtu kama huyu? Na akasema kwa kuwa Bwana amekufahamisha haya, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Farao alijua ya kuwa Misri yake haina mwenye akili kama Yusufu, haina mwenye ufahamu kama Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka huyu ni Mfilisti, huyu ni mtu anayeabudu miungu, anaamini wachawi, anawaamini wachawi, hamwamini Mungu. Lakini ilifika wakati kawa lazima aamini kwa yale matendo, lazima aamini kwa ule ufunuo, lazima aamini kwa ule ufahamu ulioko kwa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukikosa ufahamu wa kiroho, watu hawezi kumjua Mungu wako.
Yes.
Unaweza ukasema watu saizi hawataki kuokoka. Sio hawataki kuokoka, umefanya nini kinachowafanya watake? Ukisoma Biblia yako kitabu kile cha Danieli sura ya 3, mfalme akasema na ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Bwana Yesu asifiwe. Anasema walioligeuza neno la mfalme wakamtumikia Mungu wa kwao peke yao. Nami naweka amri, mtu yeyote atakayesema neno lolote juu ya Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego akatwe katwe vipande na nyumba yake itafanya jaa, kwa kuwa hakuna awezaye kuokoa namna hii.
Yes.
Hakuna anayeweza kuokoa namna hii. Kwa kilichomthibitishia Farao ilikuwa ni uwezo wa Mungu anatembea nao, ilikuwa ni uwezo wa Mungu anatembea naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajatuita kutembea na ulokole. Mungu hajatuita tutembee na dini. Ametuita tutembee na maisha yake, tutembee na njia zake, tutembee na uwezo wake, tutembee na nguvu zake. Kila pahali tunapokwenda, asiwapo kutuzuia, asiwapo kutusimamisha, asiwapo kutuzuia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikwambia akili za kiungu zinawafanya waliokaa kwenye nafasi yako waone kuwa hawastahili.
Oh, yes.
Na ndio maana Yusufu hakushauri watu waondolewe kwenye nafasi zao za kiutawala kwenye nchi. Hao walipoenda kwa Potifa hakushauri. Yusufu alichoshauri anasema, mfalme na ajitafutie mtu wa hekima na akili. Ushauri mwenye wa mtu mwenye akili za rohoni unakuwa sheria. Unaonekana kama unashauri lakini unaamuru vitokee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninazungumza na watu ambao wana akili za kiutawala, lakini kama una akili za kitumwa huwezi kunielewa. Hautarudia tabia ile ile ya jana iliyokuweka kwenye maisha. Utarudia akili zile za jana zilizokuweka kwenye maisha. Ninazungumza na watu ambao wana akili za kiutawala, lakini wanaona wanakoenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ninatamani kuona watu wanaoona wanakoenda, wanaomjua Mungu wao, ya kuwa yeye hashindwi. Kila wanachokitaka watakipata, kila wanachokitaka kitatokea, kila alichokisema kitatimia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akili za roho zinakupatia msimamo. Ukiwa huna akili za roho unakuwa hauna msimamo. Unakuwa hauna msimamo. Na watu ambao hawana msimamo ni wale ambao hawana akili za roho. Ukikosa akili za roho unakuwa hauna msimamo. Na ndio maana watu ambao hawana msimamo hawana akili za roho. Ndio maana ni rahisi kuyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana ni rahisi mtu mmekaa naye miaka nenda rudi, alafu akiambiwa mchungaji wako Freemason anakubali.
Amen.
Mchungaji wako analinyoka pale madhabahuni anakubali. Hajawahi kukataliwa kufagia kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nenda fanya usafi, tandua tandua kapeti, jifanye siku hiyo umekuja kufanya usafi. Kama kuna linyoka ulione kweli kuna linyoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jifanye umekuja kufanya usafi. Kuna nyoka inajiviringisha pale kwenye kitambaa. Ndio maana wanachukua kile kitambaa anajifuta, anachukua upako. Funua hizo vitambaa. Wakati mwingine vua. Sema ninafua kwa damu ya Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usitake kuambiwa, mwambie Mungu nataka kuona. Nataka kujua ukweli wanachosikia. Sitaki kuishi kwenye uongo, wewe ndio kweli. Leo nataka unifunulie kweli ya madhabahu hii. Leo nataka unifunulie kweli ya kanisa hili. Leo nataka kujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiende tu kimkumbo mkumbo. Watu wenye akili hawaendi kimkumbo, wanakwenda kwa sababu kuna vitu vinatokea, kuna vitu vinafanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii kanisa sio la watu wa mkumbo mkumbo. Nimeona watu wanaabudu, nimeona watu wasio wanafanyika. Fanya kwa sababu kuna kitu nataka kitokee, kuna kitu nataka kitendeke, kuna kitu. Hakuna mkulima anayelima akiwa hataki kuvuna.
Yes.
Unaenda shamba unapanda kwa sababu unatarajia kuvuna. Basi unaenda mbele za Bwana umetarajia nini?
Yes.
Unatarajia nini? Yusufu alikataa starehe kwa sababu kuna jambo lilitarajia linakwenda kutokea. Kuna jambo, kuna mahali alijua anakwenda, asije akacheleweshwa. Bwana Yesu asifiwe.
We know.
Haleluya.
We know.
Haleluya.
We know.
Watu wenye akili za rohoni hawaishi kwa kusikia sikia, wanaishi kwa namna ambayo Mungu amewapatia kutembea. Wanakiamini ambacho Bwana amesema, kwa kuondoa sheria yake, kwa kuondoa tabia yake, kwa kuondoa hatua zake, kwa kuondoa utendaji wake, kwa kuondoa mwisho wa hiyo safari. Bwana Yesu asifiwe. Akili za rohoni zinakupatia ya kuwa neno la Mungu, kujua neno la Mungu ni mwisho wa safari, iwe ya mwilini, iwe ya kiuchumi, iwe ya kielimu, iwe ya chochote, iwe ya chochote. Kwa hiyo maana kanisa lazima uwe makini sana, lazima uwe makini sana, kwa sababu Mungu hajakunyanyua ili uishi kama mtumwa, ili uishi kama mtumwa. Ndio maana nazungumza kwa habari ya akili za roho. Kwa nini? Kwa sababu hapo lazima tuwe tuna watu wanaoweza kuvumbua mambo, watu wanaweza kuweza kubuni, kufikiri vitu ambavyo vitaifanya kazi ya Mungu iende mbele.
Lakini vitawafanya wengine wawe na maisha mazuri.
Amen.
Lazima tuwe na watu humo ndani ambao ndani yao wana ujuzi na hekima, wana ujuzi na maarifa. Ndio maana nimekaa sana kwenye hili somo. Kwa nini mnachotamani kuona Mungu anatengeneza watu vijana ambao wana ujuzi, wana akili, wana maarifa huko ndani, wanaweza kutengeneza vitu vikatokea, vitu vitakavyowabeba wengine kesho, vitu vitakavyowasaidia wengine kesho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana uwezo wa kuibeba kesho, wana uwezo wa kuibeba baadaye.
Ndio.
Na ndio maana tunapozungumza kwa habari ya akili, akili ni nguvu inayoweza kuyabeba maisha ya kesho, hata kama haijatokea, lakini wakaishi nayo, lakini wakayaishi, lakini wakayaishi. Akina Meshaki, Shadraka na Abednego waliziishi nguvu ambazo hawajaziona, na ndio maana hawakutishwa na neno la mfalme, hawakutishwa na sheria inayotengeneza moto, waliziishi nguvu za Bwana, hata kama bado hawajaziona, hata kama bado hawajaona, lakini waliishi ndani ya hiyo nguvu inasema nitakuwa adui wa adui zenu, inasema upitapo kwenye maji mengi hayatakugarikisha, inasema upitapo katika moto wa moyo wake utakuteketeza. Waliingia wakaishi ndani ya hilo neno, na ndio maana hawakutishwa, kwa sababu walijua wanalo neno linalotawala moto, linalotawala kaburi, linalotawala jehanamu, linalotawala kuzimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana kanisa lazima uwe makini. Usipokuwa makini ukaanza kuingia sasa kuishi ndani ya hilo neno ambalo Mungu analisema, unakuwa mtupu, unakuwa huna kitu kama ambaye hajaokoka, kwa sababu lazima uanze kuingia sasa kwenye hilo neno. Ndio maana Yusufu aliingia kwenye maisha aliyoonyeshwa. Wakati mke wa Potifa anamwambia lala nami, yeye alikuwa anajiona yeye ni mfalme, ana mke anakwenda. Kuna watu wanatakiwa wajione wanaume wanakwenda, wana watoto wanakwenda, wana biashara wanakwenda, wanao kampuni wanakwenda, wanao maisha wanakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Ukishatembea kwenye akili za rohoni za Mungu aliye hai, utakuwa unaiona kesho yako, na utaiharibu kesho yako kupitia leo. Leo itakuwa msingi wa kesho yako. Leo yako leo yabebe maisha yako mema ya kesho, yabebe maisha yako mema ya baraka, yabebe maisha yako mema ya uzima, yabebe maisha yako mema ya ushindi katika jina la Yesu. Ndio maana ukishakuwa na akili za roho, unaangalia tu Mungu amesema nini kwa habari ya hili, unazama huko ndani. Ukishazama huko ndani, Yesu anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Sasa neno ni Yesu, unazama kwenye hilo neno. Anayepambana na wewe aingie kwenye hilo neno. Na ndio maana unaweza kuona kwenye Danieli sura ya 6 wanasema hatutampata Danieli isipokuwa katika sheria ya Mungu wake. Walijaribu kumtafuta huyu jamaa, alikuwa haishi nje, anaishi ndani ya neno, na kwa kuwa anaishi ndani ya neno walimtafuta hawakumpata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nisikilize, hata walipomtupia kwenye tundu la simba, walipomtupia kwenye tundu la simba, kwa kuwa yeye aliishi ndani ya neno, hakuna anayeweza kulitafuna neno. Hilo neno linaweza kumwondoa yeye, hakuna anayeweza kuliondoa neno, ila yeye ataondoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Andiko linasema mtu ataishi kwa mkate na kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Bwana. Maanake hata mkate wenyewe hauna nguvu, lakini hata hivyo vitu unavyovitumia havina nguvu, ila neno ndio lililobeba nguvu za shida ya mtu, za maisha mapya ya mtu, za maisha mapya ya mtu. Maneno haya ya akili yako kwa jina la Yesu. Maneno haya ya akili yako kukuongoza katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Neno hili Bwana alifanya kuwa roho na kuwa akili yako na kukuongoza katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Neno la Mungu ni nguvu inayotawala uchawi na uganga. Ni nguvu. Akili za rohoni ni nguvu inayotawala uchawi na uganga.
Na ndio maana unaweza ukaona, kwenye Danieli sura ya kwanza maandiko yanasema walikuwa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi. Sasa kama sio msomaji wa Biblia utaanza kusema mtumishi anafundisha tu afungue vifungo vya Biblia. Wewe jua tu nimesema Danieli sura ile ya kwanza. Kule mwishoni utakutana na haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa nini walikuwa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi? Wao waliyaishi maneno yaliyoko ndani yao, hawakuishi maneno yaliyoko nje. Na ndio maana waligoma chakula cha mfalme, chakula kilichotengenezwa kwa neno la mfalme. Walitaka chakula kinachotengenezwa kwa neno la Mungu wao. Ndio maana ukishakuwa na akili za roho, si kila neno unaloambiwa la kuliishi. Ukikosa akili za roho utashindwa kukataa. Utashindwa kukataa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeshawahi kujiuliza, ndio maana mabinti wengi wamezalishwa afu wameachwa. Walijua kila neno nakupenda ni kweli anapendwa, kumbe anatamani. Walijua kila anayesema anakupenda ni kweli anakupenda, kuna mwingine anakutaka. Upendo unalinda, upendo huwa hauachi. Kama wewe kamuulize Yesu, alikubali kufa kwa sababu anatupenda. Sasa mtu anayekuambia anakupenda, maana yake ataishi nayo na wewe maisha yako yote. Haijalishi mashavu yametoporomoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata angalia mashavu yamekuchamana, atakuwa anamtukuza Mungu kwa Mungu, kumbe kuna vipindi ulivyoviweka.
Oh yes.
Hata kama alikukuta maziwa yamesimama kilala hivi, anasema asante Mungu. Asante Mungu. Anamshukuru Mungu kwa kuwa ni nyakati. Ziko nyakati nzuri na nyakati mbaya. Ziko nyakati zinazotamanisha na ambazo hazitamanishi. Wao kama wanawe kamuuliza Yesu. Alitengeneza mikate watu wakala wakafurahi. Ilipofika muda wa msalaba anasema Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Kuna maeneo mengine alilia. Alilia kwa sababu kuna nyakati ambazo lazima ukukubali ulichokikubali. Ukikubali ulichokikubali kuwa unakipenda. Haijalishi unaumia kwa kiwango gani. Ndio maana ukikutana na walokole feki akipita kwenye maisha magumu anasema mimi nahisi Mungu ameniacha. We box. Wenzako walipigwa mawe, alafu wanatazama tu mbingu. Hawaangalii hata waliopiga kwa mawe. Walifunua tu macho yao wanatazama mbingu. Hawakuangalia maisha wanayopitia, hawakuangalia uchumi wanaopitia. Kama wale wakamuuliza Yesu ukikutana naye, alisimamishwa mlangoni, anataka kuvuka, anamwambia lipa kodi, huendi mpaka umetoa. Akaangalia, inawezekana alimuuliza Yuda, halo vipi kwenye mfuko huko? Akakuta hamna kitu, kukavu, watu hawajatoa sadaka. Kwa sababu singekuwa na mtu hazina kama hakuna sadaka. Akakuta watu hawajatoa sadaka, wana roho ya Kaini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia mwanangu Petro, geuka, rudi kule mtoni kule, katafute samaki mwenye shekeli. Akarudi mtoni, kavua samaki. Yesu ameganda mlangoni. Hakusema mimi ni Mungu. Hakujivunia uungu wake, hakujivunia utawala wake. Na ndio maana anasema nimekabidhiwa vyote na Baba yangu mbinguni na duniani. Andiko anasema hali akijua amekabidhiwa vyote, hali akijua, lakini alijinyenyekeza, hakuitumia nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana ukishakuwa na akili ya rohoni, hautatumia mamlaka kwenye kila eneo. Kuna baadhi ya maeneo lazima ushuke, kuna baadhi ya maeneo lazima unyenyekee, kuna baadhi ya maeneo lazima ujue ni wakati wa wewe kupitia hicho, ni wakati wa wewe kukutana nacho hicho. Sio mapepo, sio uchawi, wala sio uganga. Ni wakati wa kuinuliwa, ni wakati wa kupandishwa, ni wakati wa kuinuliwa. Neema hiyo iwe juu yako kwa jina la Yesu. Neema hiyo iwe juu yako kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Akili za rohoni hazitafsiri ubaya. Kitosha keta ekasakata ekaseka. Akili za rohoni Loto olopaya. Andiko nasema etekata ikataya. Yeyote anayewazia yaliyo mabaya yatamrudia. Kwa hiyo ubaya unapokutana nao ni muda wa adui yako kukutana nao, ni muda wa adui yako kuangalia, ni muda wa adui yako kupotea, ni muda wa adui yako kulia. Kejudakesepa grata paya paya dodasakata raka yakata. Unapokutana na hali ngumu, ni muda wa adui yako kulia. Usilie wewe, witeta katikati ya hayo magumu, mwambie Baba nakushukuru, maana saa imefika, maana saa imefika ya wao kulia, ya wao kujua, ya wao kutambua, ya wao kuelewa ya kuwa wewe unaweza, ya kuwa wewe unatosha, ya kuwa wewe unajibu, ya kuwa wewe una nguvu. Kosha kasa krete katiri kata rakasha esakata. Wamisri hawakujua ya kuwa Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego anazo nguvu. Hata wao wamekaa kwenye akili za Mungu wao, ambao ndio maagizo ya Mungu wao, ya kuwa usiogope, ya kuwa usiogope kabisa. Ondoa hofu kwenye akili za rohoni. Wao hawaogopi chochote, wao hawaogopi chochote. Walipoandaa tanuru ya moto, hata kama walikoka mara saba, andiko nasema zaidi ya desturi. Walizoea kuchoma wengine, wakati huu walichoma wasiochomeka, wakati huu waliroga wasiorogeka, wakati huu wataloga wasiorogeka, watalaani wasiolaanika. Maana sio wewe tena, maana sio wewe tena, maana sio wewe tena, maana sio wewe tena. Osakata rata aseikata iratamare rakata repasete pataka ekosekete irekasaya. I lost it. I lost it. Janakatorikanda apira pakatira yarakasate bata asekaya. Inataka kanisa ujue Mungu amekuja kukunyanyua. Chitanatata rataparatadonata rataparachayakona yakasida. Ndio maana ukishakuwa na akili za roho, adui yako anapopanga kwa ubaya, olekeseketeria kama ambavyo mfalme aliamuru tanuru ikokwe mara saba, ndivyo alivyokuwa anawaua watu wake, ndivyo alivyokuwa anaangamiza jeshi lake. Huu ni wakati wa kujibu, wa kuangamiza jeshi lake. Maana jeshi la Bwana halitaangamia. Wao ni jeshi la Bwana, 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 wao ni jeshi la Bwana. Osaka Rata parayaka Rasesa. Hakikisha uwe Mkristo wa kawaida, acha kuwa Mkristo fake. Ikaterekataya rakasekete. Hakikisha unakuwa Mkristo asiyetishwa na uchumi, asiyetishwa na maneno, asiyetishwa na wabaya. Yeye anatawala, yeye anatawala, yeye anatawala. Neema kutawala iwe juu yako, iwe ndani ya akili zako, iwe ndani ya moyo wako, iwe ndani ya ufahamu wako. Ipokee neema ya akili inayotawala. Pokea akili zinazotawala, pokea akili zinazotawala, pokea akili zinazomiliki. Bwana akupatie kwa maneno haya, kwa neno hili, kwa neno hili. Mungu hahitaji kanisa la kawaida, hahitaji kanisa la watu wa kawaida. Rata para ya tarata rata sataikatea. Wao sio wa kawaida, wao sio wa kawaida, wao sio wa kawaida. Haijalishi dunia inakuonaje, inaweza ikakufanya kuwa mtumwa, inaweza kufanya kuwa kibarua.
Sikiliza, muonekano walioonekana akina Danieli kwenye nchi isiyokuwa ya kwao, sio maisha waliokuwa nayo, sio maisha waliokuwa nayo. Haijalishi kuna watu wanakudharau, haijalishi kuna watu wanafikiri utakuwa mtu wao, haijalishi kuna watu wanafikiri utakuwa kibarua wao, haijalishi kuna watu wanafikiri utakuwa kibaka wao. Ratai, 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 ratai. Bwana amekuja kuimarisha kila aina ya msiba, kila aina ya mateso, kila aina ya huzuni, kila aina ya huzuni, kila aina ya hofu, kila aina ya aibu, kila aina ya aibu. Bwana zipatie akili zako, uwezo wa kuinuka tena, uwezo wa kutawala tena, uwezo wa kumiliki tena, uwezo wa kutawala tena, uwezo wa kutawala tena. Kila hatua ya adui yako, kila hatua ya adui zako, kila hatua ya kukataa, inasema kokote uliko, inasema kokote uliko. Hii ni saa ya Bwana kukunyanyua. Iko neema ya mwezi wa nne, iko neema ya mwezi wa nne. Bwana amesema, Bwana amesema, utukufu wa mwisho ni mkuu kuliko ule wa kwanza. Leo ni Jumapili ya mwisho, leo ni Jumapili ya mwisho ya mwezi wa nne. Nasema raka, nasema raka, pokea neema ya kuinuliwa, pokea neema ya kuinuliwa, pokea neema ya kiutawala, pokea akili zinazotawala, pokea ufahamu wa jina la Yesu. Moyo wako pokea ufahamu, moyo wako uwe na akili, moyo wako pokea akili, moyo wako pokea akili, moyo wako pokea akili kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Raka reka Hatujaja ili tuabudu kama wanavyoabudu wengine. Lazima uambie Mungu, sijaja kwenye ibada ya namna ya mazoea, sijaja kwa ibada ya namna itakayonirudisha kama nilivyokuwa, kama nilivyokuwa. Rakapasakata. Akina Danieli waliondoka kwenye nchi yao wakiwa wanautawala, wakiwa sio wakubwa. Inawezekana kabisa umetoka kwenye familia ukiwa una cheo chochote, ukiwa una amri yoyote, ukiwa una nguvu zozote. Bwana tumelewasaka, Bwana utelebasa ya masaka, Bwana anazinyanyua akili zako zaidi ya akili zao. Bwana anainua ufahamu wako zaidi ya ufahamu wao. Bwana anakunyanyua wewe, hautakufa kwa mipango ya adui zako, kama ambavyo Farao aliua jeshi lake kwa mipango yake, ndivyo ambavyo adui zako wataua wafuasi wao, wataua wafuasi wao, wataua wafuasi wao, wataondoa wafuasi wao. Raka, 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 kama ilivyoandikwa kwenye Danieli 6, wale simba walioshindwa kumla Danieli waliwaua walioandaa kaburi, waliwaua walioandaa shimo, waliwaua walioandaa popote walichoandaa kinyume na maisha yako. Mchana wa leo Bwana anageuza, Bwana anageuza, Bwana anageuza. Acha wanaokutazama wakuone wa kawaida. Mungu atakuinua. Sio kiumbe wa kawaida, sio kiumbe wa kawaida. Pokea nguvu, pokea uwezo, pokea nguvu, pokea, pokea, pokea.
Neema ya akili ya kiungo.
Kwa jina la Yesu.
Kayaba.
Kwa jina la Yesu.
Kayaba. Kayaba. Neema ya akili ya kiungo.
Tunapokea kwa jina la Yesu.
Neema ya akili ya kiungo.
Tunapokea kwa jina la Yesu.
Neema ya akili ya kiungo.
Tunapokea kwa jina la Yesu.
Neema ya akili ya kiungo.
Tunapokea kwa jina la Yesu.
Neema ya akili ya kiungo.
Rokosha.
Neema ya akili ya kiungo. Rakapasakata. Rakapasakata. Rapasakata. Neema ya akili ya kiungo. Neema ya akili ya kiungo. Neema ya akili ya kiungo. Hey, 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 hey.
Tunapokea kwa jina la Yesu.
Rakata. Hey.
Tunapokea kwa jina la Yesu.
Rakata.
Tunapokea kwa jina la Yesu.
Rakasakata.
Tunapokea akili za kiroho.
Rakasakata. Hey.
Tunapokea kwa jina la Yesu.
Rakapasakata. Rakakayabasakata. Rekosakata. Rekasakata. Rasaka. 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 Tata. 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 Rasaka. Rapapasakata. Rapapasakaya. Rapapasakata. Achanaya. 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 Saya. Achanaya kita. Rapapasakata. Bwana akili ya kiungo kwa jina la Yesu, hiyo haki yako, hiyo haki yako, hiyo haki yako, hiyo haki yako, hiyo haki yako kwa jina la Yesu. Bwana alizinyanyua akili zako. Bwana anakunyanyua kwa akili mpya. Bwana anakunyanyua kwa akili za neno lake. Bwana anakunyanyua rakataka, rakataka, rakataka. Pokea kuinuliwa, pokea kuinuliwa kwa nafsi yako, pokea kuinuliwa kwa ufahamu wako, pokea kuinuliwa kwa moyo wako, pokea kuinuliwa rakakoya rasakatarabasaka rapasakatarabasaya. Moyo wako pokea akili mpya, moyo wako pokea akili mpya. Tunasema kokote uliko, moyo wako pokea akili mpya, moyo wako pokea akili za Roho kwa jina la Yesu Nazareti. Rekosi uko wazi kukuhudumia. Rekaparashakairia ili atakreteheta ili atakredehiria ili atakrede Adonaya. Tamka, tamka kuondoka kwenye akili zilizokuwa na aibu, kwenye akili zilizokuaibisha, kwenye akili zilizokufelisha, kwenye akili zilizokukatisha tamaa, kwenye akili zilizofanya upate uzao pasipo kuolewa, kwenye akili zilizokufanya utii kila neno wanalokuambia usilofaa, kila aina ya maneno yasiyofaa, kila aina ya mawazo yasiyofaa.
Kataa hizo akili, ondoa kwenye akili hizo, ondoa kwenye akili hizo zilizokuwa zina ushirika na Bwana, zilizokuwa zina ushirika na madhabahu. Jiondoe, jiondoe, ondoka kwa maneno ya kinywa chako, ondoka kwa neno la kinywa chako. Yesu alikuja kwako kwa neno, Yesu amekuja kwako kwa neno. Rakaparayataya, rakaparayasakata, rakaparayarata, rakaparayadata, rakaparayadayawa, rakaparayaseda, rakaparayadaya. Baba, nanyanyua kanisa lako Baba, nanyanyua kanisa lisilo la kawaida Baba, ninanyanyua watu wako ambao watakuwa wa kawaida, ambao watakuwa wa kawaida. Bwana, unakusudia kuwafanya kuwa si wa kawaida. Raka, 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 raka. Grazie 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 Ivena Sasha Kaparabasaka, ile neema yako ya namba 4, ile neema yako ya uhai, ile neema yako ya uhai ingie kwenye fahamu zao, ingie kwenye mioyo yao, ingie kwenye ufahamu wao, ingie kwenye roho yao, ingie kwenye mioyo yao, ingie kwenye maisha yao, ingie kwenye maisha yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maneno haya ya roho inaingia ndani ya mtu, maneno haya ya roho yako inaishi ndani ya watu hawa, maneno haya ya roho yako inaishi ndani ya watu hawa, inaishi ndani ya watu hawa, inaishi ndani ya watu hawa, inaishi ndani ya watu hawa. Yes, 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 yes. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. We bless you. We bless you. We decree We decree Baba, kwa ajili ya utukufu wako Baba, kwa ajili ya jina lako, hawa ndio watu wako uliowakusudia, hawa ndio watu wako uliokusudia kuwapatia akili mpya, hawa ndio watu wako uliokusudia Bwana. Nami nanyanyua jina lako na neno lako Baba, ninanyanyua jina lako na neno lako, liwe maisha ya watu hawa, liwe ufahamu kwa watu hawa, liwe akili kwa watu hawa, liwe moyo wa watu hawa, liwe roho za watu hawa, liwe moyo wa watu hawa, liwe roho za watu hawa, liwe akili za watu hawa, liwe akili za watu hawa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.